Ulawiti, ili changamoto ya ulawiti imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo tuendelee kupambana kuhakikisha kwamba haki inatendeka hasa kwenye mahakama za mwanzo. Lakini pia swala lingine na swala la ubakaji. Kumekuwa na changamoto za ubakaji, watu wanakaa majumbani wanasuluhishana, wanazungumza, wanamaliza. Siku ya pili ya tatu anakuja kiongozi mkuu wa mkoa anaambia, "Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna fulani alibaka lakini leo yuko nje." Kumbe kuna wazazi wamekaa wamekubaliana, wamezungumza. Kwa hiyo hili ni swala la kutoa elimu. Hata waheshimiwa mahakimu na majaji tusaidiane kutoa elimu kwenye jamii, kwa sababu wakati mwingine kesi ya ubakaji unapelekewa mkuu wa mkoa. Sasa sijui tutaamua, kwa sababu na wakati mwingine hii kesi ya ubakaji ina vipengele vyake. Mtu akishabakwa hutakiwi kumwogesha, anatakiwa baki hivyo hivyo, waende wakapime hospitali wabaini. Baada ya hapo ndo jarada linafunguliwa. Kwa hiyo utakuta mtu amebakwa, anaogeshwa vizuri, anapakwa na mafuta, ndio anapelekwa mahakamani. Hiyo kesi hatuwezi tukashinda. Sasa hili nataka tuwaelimishe wananchi waweze kuelewa kwamba mtu akibakwa hutakiwi kumpeleka akaoge kwanza, mpeleke aende hivyo hivyo kwanza na kwa daktari tukapime, tuangalie diameter na vitu vyote, kila kitu. Baada ya hapo unaenda unamwogesha, unampaka na mafuta, unampiga na angel face, amependeza, naenda mahakamani. Hiyo kesi hatuwezi kushinda hata siku moja.